Mimi naamini kujaza Roho Mtakatifu, yeye haamini hayo. Sasa tutakaaje? Tutahubirije Yesu gani sasa? Mimi Yesu wangu anajaza, yeye Yesu wake hajazi. Sasa tunakamaje? Tutahubirije pamoja? Hakuna vitu hivyo. Alafu wewe ukaniletea mchumba aje, hapa mchungaji amesema tukioana amekubali naye ataokoka. Hatuowi anayetarajia kuokoka. Tunaoa aliyeokoka tayari. Wacha uchi. Unanisikia? Baba mchungaji amesema ataokoka kabisa mchumba wangu, tena amesema nikuletee mbatiza na kumbatiza. Ndugu yangu, nataka mimi aliyeokoka tayari, kwa sababu Mungu hawezi kukupa sio okoka. Ni lazima wameokoka. Hatuchagui, yani hatupati mke kati ya wabaya wengi upate mmoja. Ni kati ya wazuri wote, yani watu wa Mungu wote, ndipo ubavu wako utoke hapo. Sio kati ya wabovu 20 mmoja ndio tuchagulie. Hapana. Tunaelewana wote? Maana hapo ndio nyinyi mnachanganya, hapo ndio pa vijana hapa. Nilikuwa nimelala nikamwona kabisa tena, nikamwona anabatizwa na kubatizwa, anaibuka. Mwacha abatizwe. Tena akishabatizwa ni mwongofu mpya. Sasa wewe unaoa mwongofu mpya, una akili sawa sawa? Yaani anaoa mwongofu mpya au unaolewa na mwongofu mpya? Sasa wewe ukoje? Hapana. Naomba turudi kwenye misingi. Sasa kuna hata hii suruali kwa mfano za kukata hapa, si ndio? Inaitwa nini? Hasa naomba mwanaume atuambie katakei maana yake nini, kirefu chake. Mnaielewa kirefu chake? Wazee mnaielewa? Sasa mwenye kifua atuambie katakei. Ile kata na kei ni nini? Nani ataweza kusema? Unaona wanaogopa maana ni matusi. Huwezi tamka Huwezi kutamka, lakini tayari watu wanavaa katakei. Na mwaelewa hilo vazi maana yake nini? Asili yake? Asili yake ni homosexual. Jana anapovaa hivyo akimuona anawaambia niko tayari. Sasa wewe kanisani unamwambia nani uko tayari? Hatugombani, kila mmoja aendelee. Kama yeye hataki ubatizo wa maji mengi, sasa tutakaje pamoja? Hapana. Hatugombani, kijamii tuko kitu kimoja, lakini mambo ya imani tuelewane. Amen. Alafu baada ya hapo tutapokea nguvu ya kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Amen. Mambo yanalolitesa kanisa ni tumeyagawa katika sehemu tatu. Moja, mambo yanayohusiana na tafsiri ya maandiko, doctrinal issues. Namba mbili, matatizo ya maongozi. Namba tatu, kuporomoka kwa maadili na viwango vya kanisa kushuka. Tuko sehemu ya tano. Sehemu ya nne, kanisa lilipo, yani evaluation, hali iliyopo, tathmini. Jamani, amina. Amen. Kwenye tatizo la kutafsiri maandiko la kwanza ni tatizo la uikumene. Tatizo la uikumene limekuwa kubwa sana. Ufunuo sura ya 17 yote, kwa lugha nyingine Babeli ya siri. Babeli ya siri ina nguvu sana sasa hivi. Amen. Ukisoma Ufunuo sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza, anasema akamwona mnyama mwekundu sana, amepandwa na kahaba. Huyu mnyama mwekundu sana ni nani? Mpinga Kristo.
Huyu kahaba ni kanisa lililokengeuka, apostate church. Mpinga Kristo atatumia kanisa lililokengeuka kuiunganisha dunia. Inaitwa uikumene. O ikumene maana yake Kiingereza of the whole world. Kwa lugha nyingine, muunganiko wa dini. Muunganiko wa dini ni adui mkubwa wa kiroho. Ninajua wananisikia wengi, na vikao vizito duniani vinaendelea kufanyika ili kuunganisha dini zote iwe dini moja. Na principle inasema unity in work and organization, not in doctrine. Ni kuungana kwa kufanya kazi pamoja na maongozi, lakini wanasema, unasikia? Amen. Wanasemaje? Doctrine divides, ministry unites. Yani doctrine inagawanya, lakini kufanya kazi pamoja ndiko kunatakiwa. Kwa hiyo wanasema hivi, usilete mambo ya itikadi. Tukikaa pamoja, we kama unaamini fisi, we kama unaamini mbuzi, usituletee mbuzi. Yaani tunakaa pamoja. Unabatiza kwa bendera, unabatiza kwa mafuta ya kondoo, hakuna shida. Ubaki na mambo yako, lakini tukae pamoja. That is not biblical unity. Huo sio umoja wa kibiblia. Umoja wa kibiblia lazima uunganishwe na mambo saba. Mambo saba katika Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6, nayo ni haya: mwili mmoja, roho mmoja, tumaini moja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja na Mungu mmoja. Yatoa hayo, that unit is demonic unit. Na sasa dunia inachokifanya, inataka kuwa na dini moja na serikali moja na sarafu moja. Na hiyo ndio mpango wa mpinga Kristo. Lazima kuwe na serikali moja ili dunia iweze kutawalika na mtu mmoja. Lazima kuwa na dini moja ili dunia pia iweze kutawalika. Na lazima kuwe na sarafu moja. Na vikao vizito nadhani mnaviona kwenye mtandao vimeendelea kufanyika. Sasa hii kanisa lisipokaa sawa sawa lazima litamezwa. Nadhani kwa kusema hayo mnaanza kupata picha ya matatizo mengi sana ambayo sasa hivi yapo. Mipaka ya imani imevunjwa sasa hivi mingi mingi mingi. Unanielewa? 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 Mnaoolewa mnanielewa? Yes, anayekuoa lazima muwe nini? Mwili mmoja, yani kanisa moja, roho mmoja, tumaini moja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja na Mungu mmoja. Na unayemuoa vile vile. Maana sasa hivi watu wanaolewa na yeyote, wanaoa popote. Hapana. Hata katika huduma zetu lazima tuzingatie haya. Yaani hata naalika kwaya nazingatia haya. Sio kila kwaya. Mmenisikia? Mafujo sana sasa. Hatugombani. Sisi ni wastaarabu wa Tanzania. Kwenye misiba na kila kitu tuko pamoja, lakini kwa mambo ya imani jamani, jamani hapana. Profesa, hili naomba hata vioni tuangalie sana. Msiangalie sana qualification. Unaweza kujikuta mnaweka hata watu ambao Hawana sifa ya kuwa watu wetu. Mimi naongea tu. Kwani nina shida mimi kuongea? Hala. Naongea tu. Si mimi niko natuma, Bwana amenipa kutamka matengenezo. Naongea tu. Naongea tu. Yaani kote. Hatuwezi kusema hapa alafu kwingine tunabomoa. Yaani kote. Amina. Amina. Kote, iwe vyuoni iwe wapi, kote misingi ni hiyo. Tena vyuoni si ndio wanaotuletea misingi? Hai, ikibomolewa vyuoni sasa tutafanyaje huku? Hapana. Dunia inisikie tu. I respect everyone. I fear nobody. Naheshimu watu wote, lakini siogopi yeyote. Kwenye ukweli, I fear nobody. Kwenye ukweli, I fear nobody. Hii ni sadaka, ni maiti inayotembea. Kwa hiyo nilisema tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Mzee Mkuyu, hapa ndipo watu wananichukia mimi. Sasa unanichukia mimi kwani hii Biblia nimeitunga mimi? Mchukie aliyeitunga. Alafu wewe ukaniletea mchumba aje, hapa mchungaji amesema tukioana amekubali naye ataokoka. Hatuowi anayetarajia kuokoka. Tunaoa aliyeokoka tayari. Wacha uti. Unanisikia? Baba mchungaji amesema ataokoka kabisa mchumba wangu, tena amesema nikuletee mbatiza na kumbatiza. Ndugu yangu, nataka mimi aliyeokoka tayari, kwa sababu Mungu hawezi kukupa sio okoka. Ni lazima wameokoka. Hatuchagui, yani hatupati mke kati ya wabaya wengi upate mmoja. Ni kati ya wazuri wote, yani watu wa Mungu wote, ndipo ubavu wako utoke hapo. Sio kati ya wabovu 20 mmoja ndio tuchagulie. Hapana. Tunaelewana wote? Maana hapo ndio nyinyi mnachanganya, hapo ndio pa vijana hapa. Nilikuwa nimelala nikamwona kabisa tena, nikamwona anabatizwa na kubatizwa, anaibuka. Mwacha abatizwe. Tena akishabatizwa ni mwongofu mpya. Sasa wewe unaoa mwongofu mpya, una akili sawa sawa? Yaani anaoa mwongofu mpya au unaolewa na mwongofu mpya. Sasa wewe ukoje? Hapana. Naomba turudi kwenye misingi. Amina. Uikumene. Muda ni mfupi, siwezi kuongea sana. Lakini pia amen. Amina. Imani potofu ni matokeo, ni tatizo la itikadi. Imani potofu zote nimejaribu kuziainisha zote. Sawa jamani? Roho ya kupenda pesa, kuombea kwa pesa, kuimba pewe pesa, hiyo yote haitakiwi, lazima isafishwe. This is Simon spirit, roho ya kuhudumu kwa ajili ya pesa ilianza Hesabu 22 mstari wa 24 kwa Balaam, ikaja kwa Mika Amuzi 17:7 hadi 13, na ikaja kwenye Matendo kwa Simoni mchawi, Matendo 8:18 hadi 26. Roho ya kupenda pesa ni ya zamani. Sawa wapendwa? Haya. Lakini iko nyingine mbaya sana. Amen. Aha, unanisikia? Kuchanganya Ukristo na upagani, syncretism. Syncretism. Hii ni imani, ni fundisho chafu. Hii mnayoona watu wanachukua maji na nini, ni doctrine inaitwa syncretism, ya kuchanganya Ukristo na nini na upagani. Kwa hiyo hii sio mafunuo, ni imani potofu na imeishika Afrika. Lazima syncretism ya kuchanganya upagani na Ukristo, mbinu za kipagani ivunjwe. Amina. Mnanisikia lakini jamani? Ivunjwe. Amina. Narudia tena jamani, Bwana asifiwe. Toka juzi na jana tumetumia maji hapa, tumetumia chumvi hapa, Tumetumia nini? Jina la Yesu. Na hapa tumemaliza kuombea watu, wamepona hawajapona? Hawa si ni watu wazima? Na wengine ni mara ya kwanza leo hivi mtu atasema nimepona wakati hajapona. Hapana, kwa jina la Yesu. Jamani, Yesu anaweza. Pelekeni jina la Yesu, pelekeni jina la Yesu, pelekeni jina la Yesu. Basi hatuhitaji kitu kingine. Sawa jamani, tumeelewana? Na lingine ni kuhubiri nje ya muktadha, kuhubiri bila kujali muktadha. Muktadha yani mazingira ya andiko. Hili ni tatizo. Mmenisikia eh? Mmenisikia? Mwingine akahubiri, sawa eh? Kuna roho, kuna mahubiri fulani wanasema yani nafsi yako imefichwa. Nafsi yako imefanya nini? Imefichwa. Wangapi wameyasikia hayo? Kwa hiyo lazima tuikomboe nafsi. Wangapi wanasikia kukomboa nafsi? Si mmeyasikia eh? Na mmeshajaribu kuzikomboa, si ndio? Na wengine wanabeba vitu vya namna hiyo, nafsi inakombolewa, tukomboe nafsi. Hivi unaelewa maana ya nafsi? Utaikomboa nafsi wewe? Sasa kama unaweza kukomboa nafsi, Yesu alikuja kukomboa nini? Na kuuliza, Yesu alikuja kukomboa nini sasa? Nyota yako imeibiwa, lazima tuirudishe nyota. Wangapi wamewahi kusikia haya? Eh? Hapo hapo eh? Na wengine mnaamini nyota humu. Mchungaji niombee, naona kile ninachofanya hakipo, naona nyota yangu. Ili swala la nyota nyota limeenea sana. Sasa niwaambie, mimi nimetoka kwenye uchawi. Hicho kitu ni cha kiganga, cha kienyeji. Ni wanajimu ndio wanaorudisha nyota. Na neno nyota maana yake nini? Bahati. Yaani bahati yako imeondoka. Sasa sisi hatuishi kwa bahati, tunaishi kwa mpango wa Mungu, sio kwa nyota. Sisi tunaishi kwa mpango wa Mungu, kwa imani, sio kwa nyota. Eti nyota yako kali. Na hao majamaa wanasema we una nyota kali sana. Ndio maana shetani anakufuatilia, una nyota kali sana, nyota ya utajiri. Jamani, sasa hayo mambo tulisoma zamani mzee Mkuyu kwenye Alfulela Ulela. Sasa dokta, si ndio? Alfulela Ulela, mkatafuta hivyo vitabu, naona sasa wameanza kuvileta tena. Alfulela Ulela, mambo ya Sindbad Baharia wa Baghdad, si ndio? Vilikuwa vitabu hivyo, ninyi mnaona hamuelewi. Sasa huo ni unajimu wa kusoma nyota. Hata kwenye Biblia upo wasoma viganja ndio wanaoeleza, na wako waombeaji anakuambia leta mkono wako, una nyota kali, anasoma viganja. Huo ni uchawi. Mhubiri yeyote anayetaja nyota nyota, huyu ni mganga. Wako makundi mawili, ama ni msanii au ni mshirikina. Wengine ni wasanii, amebeba tu na anasema vitu ambavyo wala havipo, ni usanii tupu ili apate hela. Hapana, sisi hatuendi kwa kusoma viganja, sisi hatuendi kwa kusoma nyuso. Sisi tunamwamini Yesu ndio anayefanya kazi. Mwache kabisa ati nyota yake kali. Nyota gani? Sisi sio nyota, sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni warithi pamoja na Kristo. Tena sisi tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Ni nani atakuja aibe mbaraka wangu mimi? Ni nani atakuja aibe? Maana maisha yangu mimi na maisha yako yako katika mikono ya Bwana, yako katika mikono ya Mungu. Kamsikiliza siku moja mwimbishaji anasema maneno ya ajabu, akiwatia moyo watu kukata viuno. Anasema wanasifia sana, amelala. Anasema shetani aliiba muziki wa Mungu, sasa tunarudisha.
Mjawahi kusikia maneno hayo? Wangapi wamesikia? Tunarudisha. Mwingine akapitiliza kabisa akasema tucheze disco la Yesu. Umewahi kusikia watu wanasema hivyo? Eti disco la nani? Unaelewa maana ya neno disco? Nikacheka sana mimi. Yaani nawaombeni vijana, ninyi si vijana. Hebu fungeni mikono hivi kwanza. Na kati yenu humu kuna watu wamemaliza chuo kikuu, kweli si kweli? Wengine wana certificate, kweli si kweli? Acheni kupokea maneno bila kuyafanyia utafiti. Kwa mfano kuna neno moja DJ, si ndio eh? Si huwa tuna DJ, si tuna ma DJ kwenye Injili, si ndio? Angapi umeona likitumika hilo kwenye viwanja vya Injili, DJ? Sasa mnaelewa maana ya DJ? Neno DJ maana yake disco joker. Ndio kirefu chake, disco joker, anayeleta jokes. Sasa hivi tuna madisco joker kanisani. Na wauliza sasa, ninyi mnaosema DJ ni disco joker au ninyi mnasema DJ? Muwe mnatafiti, acheni utoto. Hivi tuna madisco joker. Disco joker yuko kule kwenye muziki ya dunia. Kanisani sisi tuna nani? Sisi kanisani ni itifaki, platform manager, sio disco joker. Unaongea vitu gani? Mnabeba tu. Mwangalie misamiati mingine mnapoitumia. Msitumie kimbumbumbu kabisa jamani. Faith is not foolishness. It is reasonable. Kwa hiyo iko misemo mingine tunabambikiza tu eti disco la Yesu. Unaongea vitu gani wewe? Hapana. Sisi kwenye kanisa hatuna disco. Tuna praise and worship. Sisi hatuko kufanya disco. Sisi tuko kumsifu Mungu. Sawa jamani eh? Sawa. Halafu kama shetani lina uwezo wa kwenda mbinguni na kuiba mpaka linateremka wala halijaguswa. Hivi sasa hilo jamani linaloweza kwenda kuiba mbinguni, wewe utaliweza? Kama limewahi kwenda mbinguni likaiba, wewe utaliweza? Ati shetani aliiba. Hivi unaongea ukijua Biblia au hujui Biblia? Unasoma Biblia gani? Soma Ufunuo, inasema akakamatwa akatupwa chini na mahali pake hapakuonekana tena mbinguni. Hiyo ndio Biblia. Eti alienda akaiba mbinguni. Sasa tunarudisha. Yaani limeweza kumwibia Mungu, wewe unaweza kulinyang'anya? Unanishangaza sana. Yaani limekwenda mbinguni likaiba na Mungu akaibiwa. Halafu wewe mla ugali na mvaa kaputura ulishinde. Hebu unajua unachokiongea wewe? Naomba muangalie mnaongea nini. Semeni amina. Vijana amina. Ninyi ndio wasomi, msiongee vitu bila kumfanyia feasibility study, muelewe. Tena hapa niwaambie kabisa, hata aina ya mivao muwe mnafuatilia kwanza. Hatuwezi kuweka sheria, lakini kanuni ya Biblia ni kujisitiri. Vazi lolote likishindwa kutimiza kujisitiri, yaani hii ni Biblia. Alafu mavazi tu ameshaharibu ujumbe. Hivi mna akili gani?
Namshukuru sana Baba Askofu Mkuu, amekuwa akiongea sana. Sasa kuna hata hii suruali kwa mfano za kukata hapa, si ndio? Inaitwa nini? Hasa naomba mwanaume atuambie katakei maana yake nini, kirefu chake. Mnaielewa kirefu chake? Wazee mnaielewa? Sasa mwenye kifua atuambie katakei, ile kata na kei ni nini? Nani ataweza kusema? Unaona wanaogopa, maana ni matusi. Huwezi tamka Huwezi kutamka, lakini tayari watu wanavaa katakei. Na mwaelewa hilo vazi maana yake nini? Asili yake? Asili yake ni homosexual. Jana anapovaa hivyo akimuona anawaambia niko tayari. Sasa wewe kanisani unamwambia nani uko tayari? Yani ni vituko. Na haya sio mapya nyie watoto. Waulize kina Nyanda na mzee hapa. Ilipokuja kwanza tulikuwa tunaita nini? Mtepesho. Ni mtepesho. Na walikuwa wanavaa hii kwa ule mziki wa twist wa Mwingereza. Na wa kike wanavaa nini? Tulikuwa tunaita nini? Tight. Sasa hivi wanaita nini? Nini? Mini skirt au nini? Kiduksi. Hizi kiduksi na mini skirt wakati wa Mwingereza iliitwa tight. Wanavaa ibana, maana tight ni twist, ni mchezo wa dansi wa kuzungusha kiuno. Hasa akivaa nguo kubwa hawataoni inavyovingirisha kiuno. Kwa hiyo wanabana ili wanashikana hivi, huyu naye anatepesha hivi kama amebeba mawe mifukoni, na huyu naye ndio wanaanza kuvingirisha wakiimba. Hakuna jipya. Ndio maana nimesema acha nisimame niseme, sio jipya baba. Ikapita hiyo, ikaja suruali kwa wanaume nao ilikuwa nini? Unatepesha lakini huku chini mdomo wa chupa, tukaita mdomo kabla ya Pecos, mdomo wa chupa. Na ndio suruali vimerudi sasa. Yaani ni kifinye, akinyeshewa mvua mpaka lale chali mkichomoe. Sasa jamani, mnataka nini? Yaani yote haya nawaambia ni marudio, sio invention, ni marudio. Sasa nyinyi wote hapa, baba hapa alisema vizuri, jiandae kwa mambo makubwa, uwe na nidhamu, usibebe kila kitu. Wewe ni VIP, wewe ni ofisa mkubwa. Kwa hiyo usiende na ulimwengu unakoenda. Waangalieni hata wakuu wote waheshimiwa, hauwezi ukamkuta amevaa mtepesho, eti mbunga na mtepesho, tutamkubali? Hawezi. Angalieni hata watu wenye status duniani wanavaa hivi vitu. Sasa kwa hiyo wale wameokoka sana kuliko sisi. Amina. Vipi nyie jamani? Amina. Kwa hiyo muwe makini. Amen. Wadada, amina. Amen. Ilitoka hiyo ndio ikaja miaka ya 70 Pecos. Yaani mguu mkubwa kiasi ambacho kama huna shuka unaingia tu kwenye mguu. Ni kubwa hivi. Unaingia unafiti kabisa. Ni kubwa hivi. Sasa kwa sababu ni kubwa inavuta chini, ikatengenezewa kiatu kikaitwa nini? Raizoni. Sasa raizoni ni Waswahili walishindwa kusema ni raise on, wakakatisha raizoni. Kama walivyoshindwa Wasukuma wakasema pikisheni, sio pikisheni, inspection, wakashindwa wakasema pikisheni. Nayo wanangu yakapita.
Kwa hiyo mitindo ni mingi, lakini sisi guideline yetu ni kujisitiri. Iwe na vifungo 20, iwe sijui na mabawa, lakini je, inakusetiri? Ikishindwa kukusetiri haifai. Oho. Amina. Amen. Amen. Na hii nawaambia baba mkurugenzi, kwa sababu hawa ni wahubiri. Na mhubiri, moja ya kitu tunafundisha hata katika kuhubiri, muonekano wa nani? Wa mhubiri. Ninyi mnasimama mbele ya watu. Sasa wewe unaimbisha, sawa jamani, halafu ni binti umevaa zile tuliita ni nini, shimizi, kamekatisha hapa, halafu unasema haya tupungiane hewani kwapa lote mwa. Hivi kweli mtapungiana hewani na kwapa hilo? Tupungiane hewani, na bahati mbaya hujasafisha na weupe weupe, tupungiane hewani. Watu wanaanza kusema haya tunapungiana hewani, huku wanainama. Sasa injili itapita wapi? Jamani, amina. Jamani, amina. Wewe ni kijana, amen. Unafanya nini? Unaimbisha, halafu unakata kei yako, ndipo unarukaruka, unageuka, halafu wanaona andawea huku unageuka. Hivi kweli injili itaingia? Katika communication, somo la mawasiliano, tuna kelele za namna mbili, kuna internal noise and external noise. Kwa hiyo wewe badala ya kuwa baraka unakuwa nini? Kelele. Wakikuangalia wanaona kelele, jamani. Nini unasababisha ibada ifwe? Amina. Ninyi ni wahubiri. Amina. Kama ningekuwa nafundisha homiletics hapa, yani jinsi ya kuhubiri, tungetaja mengi sana, na wachungaji tunafundisha vyuo vya Biblia. Kwa hiyo sio magembeism hii, ni Biblia. Sasa tuogope kusema tutawapa Biblia injili gani sasa? Hapana. Amina. Amina. Ninyi mnaelewa. Kwa mfano hivi suruali, amina. Suruali, amina, yenye luksi. Si mnaelewa luksi eh? Si mnaelewa luksi maana yake inahitaji nini? Sasa mtu akavaa suruali yenye luksi, halafu asiweke mkanda, halafu akachomelea, akachomekea, anakuwaje? Kile kiuno kinakuwaje? Anakuwa nini? Anakuwa katuni. Sasa muangalie hayo, ninyi ni wahubiri, ninyi ni wa kusimama mbele za watu. Hata mnapoimba hapa mnasimama mbele za watu. Ondoa kelele. Ukisimama kusiwe na kelele, ukisimama kusiwe na kelele, ukihubiri kusiwe na kelele, kusiwe na kelele. Ondoeni kelele. Amen. Mungu awabariki sana. Amina. Haya, ngoja nikimbie tu, leo ni leo. Kwani kuna mtu anawahi kula? Hiki ndio chakula. Tena niwaambie, ninyi si vijana. Moja ya kitu tunawatrain ni hiki. Vijana muwe na stamina. Mimi ujanani nilikuwa naweza kusimama masaa 12 neti bila kukaa na hubiri. Sasa hivi kidogo nguvu zimeanza kupungua, naweza kusimama masaa 7 mfululizo. Litros, unaelewa bana? Sasa nakuta vijana wenye miaka 20, yani robo saa, yani akisimama robo saa, yani yuko hoi mahututi, yani anakunywa maji utafikiri ana kisukari. Jamani, sio hapa wanaokunywa maji hapa, naomba mnywe tu. Na wananitesa ambao yani hata daktari hajamwambia kwamba ana shida. Kuna wengine wanaambiwa, lakini yani dakika 15, mnanielewa?
Ameshamaliza dumu la lita 1.5 na jingine. Wewe una kifaduro, una nini? Yaani vijana, sasa sisi wazee tutakunywa nini? Si tutakunywa uji kabisa madhabahuni. Yote haya ni kuiga tu. Watu fulani wameona mahali mnaiga. Sisemei meza kuu hapa, hii ni kongamano, ni kama semina, watu wanaweza kunywa maji. Sawa jamani? Ehe, lakini sinasema ukweli. Sasa vijana, wewe unaimbisha tu, halafu tayari na mdumu wako, haleluya haleluya, Bwana asifiwe, amina, halafu unafanya hivi, hiyo ni kelele. Yaani mwimbishaji tu anazunguka na dumu lake. Jamani, haleluya haleluya, ngogo ngogo ngogo. Jamani, niwaambie siri, unaposimama hapa kiukweli, kama si kwa mashauri ya madaktari, medical ethics hizo mimi siingilii, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Unaposimama madhabahuni unakuwa connected na mbingu, na ukiwa connected na mbingu huwezi kusikia kiu wala njaa. Unakuja kuvisikia hivyo baada. Ila watu hawana roho, anasimama mkavu kama yeye. Nikisimama hapa I'm connected with heaven mpaka hata kesho. Sasa ukiwa connected na mbingu, nakwambia tayari unahudumiwa, unahudumiwa, huwezi kusikia tabu hizo. Mwili unakuwa hauna kazi hapo. Umenisikia? Ehe. Nilikuwa namchekesha mwanangu jana. Ehe, maana kwa haraka haraka tu alifikiri nimechoka sana. Nikamwambia hapana, naumia tu kwa ajili ya kanisa, lakini naweza hata sasa kunipa masaa mawili nikahubiri. Nilimwambia, kwa hiyo usipate shida, usinipe pole nyingi, sihitaji pole mimi. Hiki ni chuma cha pua kimeandaliwa na Yesu, sina tatizo bado. Labda nikifika miaka 80 huko, hapo ndipo sasa nitakuwa nikihubiri kasaka moja labda. Sio sasa, masaa 4 5, yani kawaida, visa viwili asubuhi, visa viwili jioni. Hii ni chai. Sio najivuna, nataka niwaambukize hiyo. Na manabii walifanya kazi sana. Ni kama mwingine utaweza, lakini neema ya Mungu ukijitoa inakuwepo neema. Jitoeni vijana, neema ipo, neema ipo, neema ipo. Kazi hii ni kubwa sana, inahitaji watu wanaojidhabihu. Neema ipo, mnanisikia? La. Jamani, mpaka nashangaa sana. Mungu awabariki sana. Sijui sasa nimefika wapi. Maana haya, ngoja nimalizie haya, sijui niyasemeje. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitaje tu haya kwa kuwa unacho kitabu utafuatisha mwenyewe. Sawa jamani? Kushuka kwa maadili, kuna mambo mengi hapa kama 10. Dhambi ndani ya kanisa, hii kitu lazima iondolewe. Wote tunakubali dhambi iko, ipo haipo? Ipo, iondolewe. Ya pili, zinaa iko ndani ya kanisa, kweli si kweli? Kweli, lazima iondolewe. Sawa jamani? Dunia kuingia kanisani, la kweli si la kweli? Lazima vishughulikiwe. Kufa kwa ibada ni kweli si kweli? Ni kweli. Sawa jamani, lazima hivi vyote vishughulikiwe. Roho Mtakatifu kuliacha kanisa ni kweli si kweli? Kweli. Haya yote lazima shughulikiwe. Usanii kukithiri ndani ya kanisa ni kweli si kweli? Ni kweli. Usanii lazima upewe mwongozo. Na kwa kawaida kila kanisa likifa, usanii unakithiri, kwa sababu ili mtu akusikilize lazima uguse mojawapo kati ya mawili, ama uguse roho au uguse nini? Akili. Hasa ukishashindwa kugusa roho, kinacho replace ni nini? Sanaa. Hata ibada za zamani roho alipoisha zikaingizwa na usaini mwingi pale madhabahu ikawekewa hata dhaburi inaimbwa na mikono na nini, yani vingi. Hapana, Amina, amina, amina wapendwa, amina wapendwa. Safi sana. Kwa hiyo na vitu vingi, sawa wapendwa, amina, amen. Halafu karama za Roho Mtakatifu kukoma, yote hayo yamo, sawa wapendwa, eh? Halafu kuhubiri Injili kukaachwa, watu hawashuhudii tena. Halafu 9, maadili kuporomoka, na 10, maombi kufa. Sasa ili tulete uamsho sawa sawa, naomba yakamate haya alafu tuende kuingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ili yako mambo tunayoita maandalizi, maandalizi kwa ajili ya uamsho. Mambo yafuatayo: 1, kuepuka kupinga uamsho. Lazima ujiandae kuto kupinga. Luka sura ya 19 41 hadi 44. Amen. Amina wapendwa, amina wapendwa. Lazima uamsho unapokuja, makundi mawili yanatokea, linalokubali na lisilokubali. Sasa naomba usiwe kundi lisilokubali, sawa mpendwa, eh? La pili, njaa na kiu ya haki. Mungu hawezi kuleta uamsho bila njaa. Mathayo 5:6 na Mithali 27:7. Lazima njaa ya kweli iwepo. Naenda haraka, lakini linalofuata ambalo ni maandalizi ni maombi ya kufunga na kuomba. Ni lazima tuwe na maombi aina zote za maombi. Moja, maombi ya kawaida tunayofanya kila ibada lazima yaimarike. Pili, maombi ya kufunga na kuomba. Na mifungo jamani, naomba niseme hapa, iko aina mbili tu kubwa kwenye Biblia. Kuna watu wanabuni mifungo ya ajabu ambayo haiko kwenye Biblia. Anasema mfungo wa masaa 3. Jamani, tuna mfungo wa masaa 3? Lakini kuna vitabu vimeandika mfungo wa masaa haya 3, saa 12 mpaka saa 3 umeisha mfungo. Mwingine mfungo wa masaa 6, saa 12 mpaka saa 6 umeisha mfungo. Mwingine wa masaa 12. Halafu na mfungo mwingine nilimsikia mtu anafundisha mfungo wa ajabu, yaani kufunga kwa kukwepa aina moja ya chakula. Ukifika mezani, kama kuna wali, kuna mhogo, kuna ugali, wewe kwepa wali, kula mhogo, umefunga. Yaani kuna vituko jamani, hapana. Mnanisikia jamani? Sio kwepa wali kula nini. Neno kufunga kwa asili lina maana total abstinence from food and drink, yani kujitenga kabisa na chakula na kunywa, unaacha. Ndio maana ya fast. Kwa hiyo ni lazima tuende kwenye original word. Sawa jamani, mnanisikia? Kwa hiyo kuna mifungo aina mbalimbali. Sasa naomba sisi twende na Biblia. Mifungo mikuu iko aina hizi mbili. Mfungo kamili, absolute fast, yani mkavu, bila kula wala kunywa. Wa pili, nusu saumu, partial fast. Na nusu mfungo iko aina hizi mbili. Moja, kula mlo mmoja. Pili, kutumia maji au chai au fluid vimiminika. Sawa jamani? Si sawa? Sasa ya kutumia maji au ya kula jioni inafaa kwa masafa marefu ya siku 7, siku 14 na kuendelea. Mifungo mikavu, siku zilizozoeleka sana kwenye Biblia. Wengi walifunga siku ngapi? 3 bila kula wala kunywa, lakini inaweza ikazidi mpaka pale. Wengine wanafunga mpaka siku 7, siku 5, siku 10, ni vitu vya kawaida, lakini inapozidi hapo, onana na mchungaji kwa maelekezo. Sawa jamani, eh? Nadhani tuko vizuri. Inapozidi siku 3, onana na mchungaji kwa maelekezo. Sawa jamani? Kwenye Biblia wako wachache waliofunga mpaka siku 40. Elia, Musa na nani? Na Yesu mwenyewe, bila kula wala kunywa. Lakini hiyo inahitaji maingilio ya Mungu, God's intervention. Kwa mwanadamu wa kawaida bila maingilio ya Mungu haiwezekani. Lakini wako wanadamu hata katika kizazi chetu ambao wamefunga siku 40 bila kula wala kunywa.
Lakini hiyo ni kwa maingilio ya Mungu. Usiseme na jaribu, utatuletea aibu ya kuwekewa drip hospitali. Lakini siku 3 kavu ni za kawaida, 4 za kawaida, 5 za kawaida. Sawa jamani? Lakini naomba basi, kwa kuwa kuomba hasa mfungo ni mazoezi, anza kwanza masaa 24. Hayo mmeyaweza wote. Amina. Kama kuna mtu alibugia bugia ni mmoja, ni wachache, si ndio? Kwani wapo? Hakuna ambao walishindwa kidogo. Mazoezi ni mazoezi, lakini siku nyingine utafanikiwa. Sema amina. Semeni amina. Tumeelewana? Na wengine wako, najua wengine ambao hawajanyosha. Si mlikula nao? Safi. Sawa kabisa.